Vipi? I say sasa vipi ni aje?
Bwana Nyama vipi? Naona jasho kama lote.
I say jasho ni vibe la leo, pointi tatu muhimu, goli tatu. Prince Dube mwana mfalme ametisha sana siku ya leo. I say na furaha sana.
Kama mlianza kumkataa hivi na kuaje sasa hivi?
Lakini hapana, yule Dube ni mtu ambaye alikuwa hajawaka, kocha alikuwa hajamuona katika mfumo wake. Lakini kwa hali ya leo ameonyesha kitu fulani ambacho toka mechi ya Kongo na Mazembe ndio alifunga ile goli, akaona kabisa mchezo Mzize na Dube, kwa sababu Mzize akipiga nje ya box, nje ya 18, Mzize pale Dube pale anaenda anapiga goli ambalo kama ulivyoona siku ya leo. Ana furaha sana. Kwa kuongea maneno yani na maneno mengi, ni furaha yani Yanga yote. Aje kwa Yanga hii yote anayekuja uwanja huu wa KMC, si unampasua anakufa nyingi sana. Ndio tumeanza hapo, gari limewaka.
Lakini mmeruhusu chuma mbili.
Tuambie tumeruhusu, ndio ni hali ya mchezo, kwa sababu bado uelewano wa timu bado hujakaa sawa. Timu ikaa sawa itarudi katika fomu na kocha ataongea na mabeki wake, kwa hiyo timu itakuwa sawa, itaenda katika mstari ambao anataka yeye. Hapo ni bado
Umeanza kuridhika na timu inavyocheza.
inapocheza timu inaanza kuridhika. Kwa mabadiliko nimeyaona, kasi imeongezeka, nguvu ya kupress na kushambulia, na kwa pamoja na kwa pamoja wanakimbia wote. Kwa hiyo yani timu imebadilika, nimeona kwa staili hiyo. Yeah.
Dube unahisi utakuwa ni mwendelezo mzuri?
Dube ni mwendelezo kwa sababu kwa kocha ambaye alivyoona toka mechi ya Kongo alivyofunga Dube alimfunga Mazembe goli 1-1 ile sare kama bingwa. Tumekuja turudi nyumbani, kocha kaangalia, kaona kabisa hapa akicheza Mzize na Dube tutapata matokeo kama alivyoanza leo. Mzize na Dube pale mbele, Mzize anapiga nje, anapiga mbali, Dube anakuwa ndani ya 18 anafunga goli kama hivyo ulivyoona leo, kafunga titiki goli tatu, mchezaji bora wa mechi.
Bana fresh.
Asante sana, tuna enjoy sana siku ya leo. Tunacheza na manyani ambao walishindikana hii leo. Manyani tumewaonyesha kwamba sisi ni watu wenye ni manyani. Wamekuja kwa sisi tunatalii kwao, tunafurahi tukiwaona maumbile yao.
Pia na jirani yako ziko hivi vipi? Mnahisi mtafinyana?
Jirani yangu wameniacha pointi moja. Pointi moja sio mlima kubwa sana kwa Yanga. Kwa Yanga nadhani yeye kwa mechi zilizobakia sasa kama atashinda zote. Na mimi pia vile vile, kwa sababu bado ligi inaendelea, dula la kwanza inaisha. Hiyo ni mechi ya 12 ya Yanga, bado na mechi tatu. Simba kabakiza mechi na yeye tatu. Kwa hiyo bado tunafurahi kuzidi pointi moja. Yeah.